Mauzinde asababisha balaa kubwa kwa Juma Lokole kwenye akaunti yake ya Instagram. Bana, mambo ni mengi sana, lakini kuna mapya makubwa yameibuka haswa kwenye mitandao ya kijamii, na hiki ambacho kimemkuta Juma Lokole ni kitu ambacho kimezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila mtu akawa anazungumza la kwake. Unajua katika maisha bana, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwa mara moja, lakini vikasababisha itilafu kubwa sana kwenye maisha yako, haswa pale tu ambako utakuwa unajihusisha na mambo ambayo labda hayakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Hapo ndipo ambapo mambo yanakuwa ni makubwa kinoma noma. Bana, katika maisha sasa hivi kuna mengi sana ambayo yanatokea, lakini kubwa zaidi ambalo limesababisha mimi kurejea hapa na kukupa hiki ambacho nataka nikupe ni kuhusiana na jambo zito na kubwa ambalo limetokea kwa upande wa Juma Lokole. Bana, ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine tukilizungumzia, kwanza linasikitisha, lakini pia ni jambo ambalo linaogopesha kwenye masikio mengi sana ya Watanzania. Nazungumzia kwamba kwa tamaduni zetu za Kitanzania hapa kuna mambo ambayo tumezoea kuyasikia, lakini kuna mambo ambayo tumezoea kuyaona, lakini kuna mambo ambayo pia hatujazoea kuyasikia na hatujazoea kuyaona, na pale ambako inafika time basi tunayaona, yanakuwa yanatushangaza, lakini pia yanakuwa yanatuogopesha kwa namna moja ama nyingine, haswa kuhusiana na vizazi vyetu hivi ambavyo tunavitegemea kwa baadaye, si ndio? Sasa kuna kubwa ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya kukujuza ni jambo gani, ni kukumbushe kwamba sasa hivi unatakiwa usubscribe kupitia KIM Media, pointi ya msingi kabisa, na kugusa alama kengele hapo chini ili ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia ya KIM Media. Unajua kabisa ukishakuwa mwanafamilia unakuwa unapata nafasi ya wewe kuburudika pia na kufurahia, kuhabarika, kuelimika na taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea na zitakuwa zinapostiwa kupitia KIM Media, si ndio? KIM Media hii ni ya kwako kabisa. Sasa ili iwe ni ya kwako, hakikisha pia una share na washikaji zako. Nazungumzia ndugu, jamaa na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Yani share zaidi ambavyo utakuwa unaweza, kwa sababu utatupa nafasi nzuri ya sisi kufanya kama hiki ambacho tunakifanya. Utatupa kasi ya 6G tena, ili kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa ama yale ambayo yanapaswa kufanya. Bana, sasa kuna balaa kubwa sana ambalo limetokea kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi linamhusisha mtangazaji kutokea pale Wasafi Media, namzungumzia Juma Lokole kwenye kipindi chake cha Mashamsham. Bana, Juma Lokole pia ni mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye upande wa Instagram. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa taarifa mbalimbali za ndani kabisa za kimbea kuhusiana na watu mbalimbali maarufu, si ndio? Wengi wanamfahamu hivyo, lakini kuna kubwa ambalo limetokea sasa hivi likimuhusisha Juma Lokole baada ya kuposti voice note za kijana, mzungumzie ni kijana wa Kitanzania ambaye anaishi kule Zanzibar, na nzungumzia Mauzinde. Na Mauzinde bana ni kijana ambaye kwa tamaduni zetu za Kitanzania ni kijana ambaye hayuko sawa na hapaswi kuzungumziwa sana, kwa sababu inasemekana kwamba za ndani kabisa Mauzinde anajihusisha na mambo ambayo si maadili ki Afrika ama Kitanzania. Zungumzia kwamba anajihusisha na ushoga. Ni kijana ambaye anafanya vitendo vya nyuma ya maumbile. Sawa. Bana, sasa Mauzinde kuna kitu ambacho kimetokea na kikamsababisha yeye kuzungumza mengi sana kwenye voice note ambazo zimevujishwa na Juma Lokole kwenye akaunti yake ya Instagram, na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Na miongoni mwa watu ambao wamereact kwenye posti ambayo ameposti Juma Lokole, nikukumbushe ni mwigizaji maarufu nchini Tanzania RiamaAlly, mwanadada ambaye anafanya poa sana kwenye upande wa Bongo Movie, alireact. Lakini pia mwingine ambaye alireact ni Frolah Mvungi, nazungumzia mzazi mwenza ama baby mama wa H Baba. Sasa Juma Lokole kwenye akaunti yake ambayo anatumia kama Juma Lokole underscore mbili, 02 aliandika Mauzinde kacharuka uko. Sasa huku chini RiamaAlly akaja akareact akasema, Mwenyezi Mungu akujalie hekima zaidi ya uliokuwa nayo. Amini tuwaombee na tuwalinganie, tusiwahukumu wote, hatujui kesho yetu. Hiki ndicho ambacho alikiandika RiamaAlly. Lakini pia baby mama wa H Baba, namzungumzia Frolah Mvungi, naye akariati kwenye posti nyingine ambayo alikuwa ameposti Juma Lokole, akaandika uko Zanzibar story ni moja tu kuhusiana na Mauzinde, si ndio? Hapa hakutaja lakini ni huyo Mauzinde, na akasema kwamba mkewe kajua sana, ila kajua kama ulifata umbea ndio maana hajakwambia lolote. Pale chini Frolah Mvungi akaliakti da. Haya ndiyo ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kuhusiana na vitendo hivi vya watu kuwa na mahusiano ya kijinsia moja. Kwa kule Uganda bana, kuna tamko ambalo limetolewa na Rais Joel Museveni, na lile tamko likampelekea Jose Chameleone kuomba radhi kwenye mitandao ya kijamii, na ni baada ya kuonekana kwenye miongoni mwa show zake alikuwa na kiss na mwanaume mwenzake, na inasemekana kwamba kwa upande wa Jose Chameleone sio swala la mara moja ama sio swala ambalo amefanya kwa bahati mbaya, ni swala ambalo amekuwa nalo kwa muda mrefu mpaka watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kuna nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Jose Chameleone. Lakini kukumbusha kwamba Jose Chameleone kule nchini Uganda na mke wake kabisa. Na sijajua nini ambacho kinamsababisha ajihusishe na vitendo hivi, lakini nikukumbushe pia hizi ambazo zinasemwa kuhusiana na Jose Chameleone ni story ambazo zinatokana kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akivionyesha mbele za watu, lakini mpaka sasa hivi hakuna mwenye uhakika kwamba ni kweli Jose Chameleone anajihusisha na hizo habari ama la. Ebana, niandikie comment yako kupitia KIM Media hapo chini, niandikie kile ambacho umekisikiliza pia na kutazama kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri cha Msafi OG. Comment yako ni ipi kuhusiana na swala la Mauzinde huyo ambaye yuko Zanzibar, lakini pia kuhusiana na Jose Chameleone, kuna kipi ambacho umekiona kinabidi kifanywe ili kuokoa kizazi hiki ambacho pengine kinaweza kikaharibika? Kama ulivyosikia hapo, Mauzinde ni mtu ambaye pia yuko inasemekana yuko na mwanamke, anaishi na mwanamke, lakini baadaye pia anajihusisha na hivyo vitendo. Comment yako ni nzuri. Asante pia kwa kuitazama, asante pia kwa kuisikiliza. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia IG yangu natumia kama Otman Rogers, utakuwa umetisha kila mwanaume. Mpaka time nyingine tena kupitia KIM Media. Kwa sasa hivi nikuambie kwamba kwa heri na karibu sana.